Lini viungo kama hawa tunaitaga gundi, yani ni gundi.
Nakuelewa kwamba kuna eneo lake anajiweka yani.
Anajiweka, alafu ile gundi ndio inaunganisha sehemu fulani na sehemu nyingine.
Okay.
Kwa ndo panakuwa panaunganisha. Kwa mfano ukiwa na karatasi yako nyeupe ikiwa imechanika na ina maandishi ya muhimu, lazima kipengele cha kusoma utatafuta gundi fulani hivi nyeupe ya kuunganisha. So MKUDE ni gundi tunaitaga hivi, ni aina fulani ya viungo ambao nafikiri kwenye uzawa wa Tanzania, nafikiri sikumbuki kama tushai kutoa mchezaji mwingine kama MKUDE katika hichi kipindi cha miaka labda 10 iliyopita. Sijaona kiungo ambaye alizaliwa kama Jonas Gerald MKUDE mwenye hizo tabia, lakini ni kwa sababu tu sisi huku hatuna vifaa vya kumtrack details za mchezaji anapokuwa uwanjani, kujua amegusa mipira mingapi, amepiga pasi ngapi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kiufundi vingekuwepo ndio vinafanya wachezaji kama kina Phillips wanaonekana ni wachezaji wazuri, wachezaji kama kina Rodri Hernandez wanaonekana wachezaji wazuri, kina Jorginho. Lakini zamani tape za wachezaji kama hao ni ngumu kwenye kucheza kwa sababu wanaonekana wanafanya vitu vichache kwenye macho ya kawaida.
Inakupa mashaka ukiona akiwa na ubora mkubwa sana ndani ya Simba, pengine kwa namna moja ama nyingine inawezekana timu ilikuwa inamfavor zaidi na anakwenda Young Africans, maisha mapya, sehemu mpya, anaweza asiwe na ubora ule ambao alikuwa nao ndani ya Simba.
Hapana, kwa sababu kwanza katika kipindi ambacho MKUDE ata relax ni hichi anachokwenda Yanga. Unajua katika kipindi chote toka MKUDE amepandishwa kwenye timu kubwa, ameenda kuwa tegemeo moja kwa moja. Alafu pia amekuwa ni mchezaji ambaye lazima acheze ili timu ifanye vizuri. Lakini akienda kwa Young Africans sio mchezaji ambaye lazima acheze. Atacheza kutokana na mpango wa mechi uko vipi. Kwa sababu leo tumfanye MKUDE hayupo, aendi Yanga, aenda zake KMC. Yanga sio kwamba itatetereka kwenye eneo la midfield. Ila anavyoenda kuna kitu ambacho anaenda kukiongeza ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye anaenda kuvaa majukumu ya Yanga mazito moja kwa moja kama tunavyoona Khalid Aucho namna ambavyo anakuwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaenda kuongeza nguvu fulani. Yuko Sure Boy, kuna mechi kubwa kabisa utegemee unamkuta yuko nje. Mudathiri Abasi haya, kuna mechi utegemee kabisa unamkuta yuko nje. Kwa umeona kwa namna ambavyo ilipo. Kwa hiyo MKUDE atakuwa na vimechi vyake tu fulani ambavyo anajua mimi nitavicheza na haitokuwa inampa changamoto kubwa ya kuwa na mawazo mengi kwenye namna gani ya kuifanya Yanga iwe bora, lakini yeye atachangiza kitu fulani ambacho nafikiri uongozi umeweza kumsajilia kwa yale ule mzigo mzito ambao alikuwa anaubebaka ndani ya klabu ya Simba walawama. Timu ikifungwa anaonekana kuwa ndo tatizo. Timu yeye asipokuwepo kwenye timu inaonekana pia tatizo kwenye timu, inabidi MKUDE awepo ili timu iweze kutengeneza balance.